Dodoma.
Kutoka Dodoma tuelekee kanda ya Ziwa mkoani Mwanza ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa George Mbijima amekemea tabia ya baadhi ya wazazi na walezi wanaoishi kando ya Ziwa Victoria ya kuwatumikisha watoto wao kwenye shughuli za uvuvi badala ya kuwapeleka shule. Akizindua mradi wa kukausha dagaa katika mwalo wa Kahunda, halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza, Mbijima amesema elimu ndio urithi pekee utakaomwezesha mtoto kujitegemea na kuwahimiza wazazi na walezi kuhakikisha kuwa wanawapatia watoto wao elimu bora. Amicus Butunga ameandaa ripoti kamili.
Baadhi ya wavuvi wa mwalo wa Kaunda ulioko halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza wameachana na tabia ya kuanika dagaa kwenye mchanga na badala yake wameamua kuongeza thamani ya dagaa kupitia njia ya usindikaji. Wavuvi hao wameunda kikundi cha watu 16 ambacho licha ya kuongeza thamani dagaa kwa kuwakaanga na kuwakausha kwa kutumia moshi pamoja na jua, pia wamejikita kwenye kuvua na kununua dagaa kutoka kwa wavuvi wadogo.
Mradi huu, wazo la kubuni huu mradi tumeingiziwa na afisa samaki, na sisi baada ya kuwa ametushauri kwamba tukijaribu kuondokana na uvuvi huu wa kuanika dagaa chini, tutaendelea kuwa na uvuvi na kipato ambacho ni cha chini. Badala yake tubadilike, tuanike dagaa kwa system hii ya kisasa ya kuanika kwenye chanja, itakuwa na soko.
Ukichukulia mfano wa bebe, dagaa za chini hapa zina shilingi 15,000. Lakini sisi ya kwetu hii 50,000 ya ukango.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa, Crispin Rwanda, anaeleza umuhimu wa mradi huo.
Kwa hiyo tunawezesha ili kutengeneza vichanja, na kimsingi hiki ni kiwanda, processing industry, viwanda vile vidogo vidogo ambao ndio sasa hivi ni msukumo wa serikali. Kwa hiyo tunawezesha waanikwe dagaa namna hii ili kuongeza thamani, kwa sababu kwa namna hii hawatakuwa na mchanga. Kwa hiyo wanaweka hapa vizuri dagaa fulu, alafu baadaye wanakuwa packed. Na sasa hivi tuna mkakati wa kuwatafutia vikundi kama hivi masoko ya ndani na nje ya nchi ili kuongeza tija kwenye shughuli hizi kwa wananchi.
Sasa tunategemea tukipata vitendea kazi vingi kama mitumbwi tumepungukiwa, sasa mitumbwi za mashine za kuvua dagaa kwa wingi. Hata hivyo hivyo na uchanja zetu bado zimepungua sana. Sasa tunategemea tukiwezeshwa tuboreshe hii kazi tutaweza kupata mafanikio.
Kiongozi wa mbio hizo kitaifa George Mbijima akatumia uzinduzi huo kukemea tabia ya baadhi ya wanafunzi kutumika kwenye shughuli za uvuvi wa samaki katika ziwa Victoria badala ya kwenda shuleni.
Zisiwe za mwanafunzi wakati wa masomo au kazi za kuingia ziwani kwenda kuvua au kazi za kwenda kupala samaki. Hawa watoto wanatakiwa watumie muda mwingi kusoma. Wewe mzazi ulimzaa huyu mtoto ili umlee, umhudumie.
Mwenge wa Uhuru ukiwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Buchosa umezindua, kukagua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi 7 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi milioni 267. Amicus Butunga, TBC, Buchosa, Mwanza.